Everywhere. GBS.
Naam, sadakta mtazamaji, natumai uboheri wa afya popote pale ulipo. Hiyo ni kauli ambayo hutumika na wengi sana katika mwanzo wa kipindi. Natumai uboheri wa afya, na kuna umuhimu wa kauli hiyo. Afya njema ni msingi wa kila binadamu humu duniani, manake afya njema ni msingi wa furaha, huleta furaha. Kwa hiyo afya njema ni kitu azizi kwa binadamu, huchangia sana maendeleo ya binadamu kwa ujumla. Haya, hata hivyo nakaribisha katika kipindi cha Sport Sugu Ijumaa hii ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa yakizungumzwa hapa na pale, lakini leo mida ya saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki tutakuwa na mechi kubwa kule Cameroon ambayo itajumuisha timu ya Kenya Harambee Starlets, timu ya wanadada wa Kenya Harambee Starlets ambao watapambana na timu ya Cameroon Indomitable Lionesses. Na kumbuka kocha Beldine Odemba amezungumza kwamba wamejiandaa vizuri, na kumbuka walikuwa katika training camp kule Cameroon ambapo walikuwa wanafanya mazoezi Japoma Amex Grounds kule Douala, na kwa hiyo leo hii watakuwa wanamenyana na wanadada hao wa Indomitable Lions, na vile vile Mercy Airo ambaye ni winga ama mchezaji wa pembeni amezungumza akasema leo hii watahakikisha kwamba ushindi umetua kwetu. Na kumbuka tu, nakumbusha tu kwamba tumepatana na Cameroon tumepatana mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2006 ambapo tulikuwa tunacheza mechi hizi za WAFCON qualifiers na wakatuchapa huku kwetu, wakatuchapa 4-0, kwao Yaounde wakatuchapa 5-0. Katika mechi za kirafiki mwaka 2016 wakatuchapa huku kwetu bao 1-0, na kisha wakakwenda kule Cameroon wakatubwaga 2-1. Lakini leo hii kocha Beldine Odemba ambaye alichukua mikoba kutoka kwa Oduor mwezi jana, leo hii anasema ameahidi kwamba Kenya huenda tukafanya vizuri, na nilikuahidi katika kipindi chetu cha Ijumaa ya jana kwamba nitawabashiria na ubashiri wangu leo hii ni kwamba Harambee Starlets watatoka sare kufungana bao 1-1 na Cameroon. Kisha tukirudi huku kwetu tarehe 26 katika raundi ya marudiano, Harambee Starlets tutashinda mabao 2-0. Huo ndio ubashiri wangu, na kabla hata hatujaanza kipindi, nina mgeni wangu hapa, nataka atubashirie kwa kiduchu tu, atuambie Cameroon versus Kenya leo saa 3 usiku. Prediction yako itakwenda wapi?
Kenya 2, Cameroon 1.
Kenya watashinda 2-1.
Yeah.
Ndio hiyo. Nitakuwa namkaribisha tukiendelea, lakini tuweze kuzungumza katika mitandao zetu za kijamii, ukurasa wetu wa Facebook at GBS TV Africa, na vile vile ukurasa wa X ama Twitter X, utatupata GBS TV Africa, na vile vile ukurasa wetu wa Instagram utatupata at GBS TV Africa, na vile vile kumbuka tuko tunakujia moja kwa moja mbashara katika YouTube yetu, tunakukujia hapo moja kwa moja, unaweza kuzungumza nasi leo hii. Na vile vile tuna swali la leo. Je, nitauliza kwa kimombo kwamba what is youth contribution to climate change in your community? Youth contribution to climate change in your community. Je, vijana wamechangia vipi katika jamii yenu? Wamechangia vipi katika hili swala nzima la tabia nchi? Hapo nimezungumza Kiluhya kidogo. Siku zote niite Kadeli Aita, na leo hii tunazungumza tu leo hii mjadala wetu utakuwa mkubwa, na hapa kabla hata sijataja mjadala wetu wa leo, nitamkaribisha mgeni wetu wa leo hii, anafahamika kwa jina Carol Githaiga. Karibu.
Asante sana Kadeli. Nafurahia kuwa hapa tena.
Naam. Ni mara ya pili tena kuwa nasi hapa. Mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia, ilikuwa kabadi ama koko?
Ni mara ya pili ama mara ya tatu.
Ilikuwa sesto. Mara ya tatu. Umekuwa hapa sana.
Yeah, nimekuwa hapa sana. Nashukuru.
Tulizungumzia sesto ball,
Tumezungumzia tchoukball.
Tchoukball.
Ya kwanza tchoukball ndio tumezungumzia sana katika nafasi hiyo.
Yeah, ndio hii, lakini leo hii tuko katika gumzo tofauti. Gumzo la leo hii tunazungumza na Carol Githaiga, ni kwamba sports na tutazungumza kidogo kuhusiana na Sustainable Development Goals na vile vile spoti itachangia vipi katika hili swala nzima la SDG. Atakuwa anazungumzia katika kitengo cha pili Carol Githaiga. Nakumbuka ni kocha wa Utawala Starlets. Tupe kidogo introduction yako wakufahamu kwa kabisa, maanake jina lako ni kubwa.
Nashukuru. Kwa majina ni Caroline Githaiga, founder of Utawala Star Sports Club, na mimi ni kocha, ni referee wa michezo kadhaa. Ndio najiita multi sport coach.
Multi sports. Na labda tu kwa kutaja michezo hizo ni zipi?
Tunaanza na mchezo wa kabadi, mchezo wa netball, cestoball, tchoukball, pia athletics unaipata. Yes.
Pia riadha, anashughulika sana na riadha na pia ni mwanaharakati, amechangia katika baadhi ya projects huku Nairobi, na atakuwa anatutajia kile kitu ambacho huwa anakifanya katika kukuza spoti huku nchini na vile vile na amehudhuria. Kumbuka jana kulikuwa na YWCA, ni kikao ambacho kilikuwa kinahusika na peace, amani, na kilikuwa kinafanyika humu nchini na vile vile ilikuwa inahusisha wanadada. Na kabla katika hiyo kauli ya peace ama amani, pia leo tunazungumzia hapa spoti wakati mwingi huwa inaleta amani. Kumbuka katika nyaka hizo za Sierra Leone kulikuwa na vita vya hapa na pale, wenyewe kwa wenyewe, na spoti ilichangia sana kuleta umoja. Na kidogo nianze kwa kauli moja ambayo alitaja Nelson Mandela. Alisema kwamba, kwa kimombo tu alisema, "Sport has the power to inspire, it has the power to unite people in a way a little else." Kwa hiyo spoti ina nguvu nyingi ya kuchangia amani, na sio hiyo tu, spoti pia inaleta umoja, inaleta mwingiliano katika jamii, na vile vile katika roles za sport inaleta ustawi wa kimwili, kisaikolojia na kihisia, na vile vile nimetaja hapo kwamba inaleta mwingiliano wa jamii na hata maendeleo ya kijamii, nazungumzia social development. Hiyo tu ndio baadhi ya role ya spoti, lakini katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha leo tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na mjadala wetu wa leo ambao ni Sports on Global Goals. Sports on Global Goals. Hiyo ndio mjadala wetu wa leo, na tuko hapa na Carol Githaiga ambaye ni kocha wa Utawala Stars, ambaye kuna logo hapo na Utawala Stars, na vile vile pia ni kocha wa hizi spoti ambao huzifahamu, ambao huwa tunaziangazia hapa katika kipindi chetu, koko, kabadi, cestoball na riadha. Kwa hiyo tutazungumza naye katika kitengo cha pili, na kumbuka kuzungumza nasi katika 21144, tuma arafa yako, na tulikuuliza awali kwamba je, youth contribution to climate change in your community, vijana wamechangia vipi katika ili swala nzima ama gumzo nzima la climate change? Maanake tumekuwa na kikao humu nchini na ilikuwa humu Nairobi, watu wakazungumza, na nadhani mgeni wetu alihudhuria. Labda uhighlight mambo ambayo yalizungumziwa huko kabla hatujaenda mapumziko, kisha turejee.
Nilihudhuria ALCW ambayo ilikuwa inaangazia mambo ya climate change. We had a lot of discussion, different panels, defining different goals on global goals on climate action. Different people were discussing different activities that should be used to mitigate climate change. Yes. So we had the youth, even the children were involved, which was amazing.
We had children, we had the youth, and now we had the seniors. Yeah.
Alright. Kwa hiyo nitachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutazamia zaidi katika swala hili nzima la Sports on Global Goal. Na swali letu la leo, what is the youth contribution to climate change in your community? Katika maeneo ambao upo ama eneo ambalo upo, je, vijana wanachangia vipi katika mabadiliko haya ya tabia nchi? Kwa hiyo tukirejea tutazungumza zaidi. Tunachukua mapumziko mafupi tu.
And we are having a very controversial topic we need to talk about because
A relationship is like a career. You put your heart into it, you put your effort, you invest and everything.
You invest your emotions, your time.
But for a relationship, oh, it's a lot of work.
And a lot of commitments.
It's What? The struggle that comes with it.
Commitment.
Nikiona hadi ako na psych, chukua ingine. Chukua ingine. Hadi chukua viatu.
You see the people you're having out here, you see?
Chukua viatu pia.
If you prefer long distance, be sure.
Umesikia hiyo mami?
Moment.
Mchezo. Aje sasa.
Long distance.
Aje sasa. So nyi wasichana kitu niliona, mnapendanga attention sana. Attention seekers.
I'm just a girlfriend. I'm not a mother. I'm not your wife. Then again, you go with it.
Wakianza kunipiga, who am I to protect myself?
It all began with the realization that the transport industry plays a very crucial role. When you look at the boda boda riders, when you look at the matatu drivers, the bus drivers, the truckers, they play a big or vital part in the development of our economies across the region, but they're not appreciated. And the theme for Africa Mashariki Transport Awards is celebrating excellence in the transport industry. 2019, I was there in my living room and I was just watching news, and a news item came on the screen, and close to 3,000 people had lost their lives due to road carnages. And for me, when I looked at these numbers, they're not just mere statistics. These were not just numbers. These were people. These were mothers, these were fathers, these were daughters, these were sons. These were people who had a promising future, but sadly, their lives were cut short because of road carnages. And I sat in my living room and I was asking myself, what needs to be done? What can be done? I want to tell you, change starts with small steps. Start where you are with what you have. Because the greatest asset that God has given you is your mind. When the master was going on a long journey, he gave his three servants at each talent. And scripture says each one of them was given according to their ability. So God has given you an ability to create and to do something great. You can create a transformative change in your community, in your society. God will send other people your way who will help you make it into a reality.
Everywhere, GBS.
Naam, sadakta mtazamaji, karibu tena katika awamu hii ya pili. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, leo hii tunazungumzia Sports on Global Goal. Kwa hiyo tutakuwa tunapata kufahamu spoti ina jukumu lipi katika malengo ya usoni ya dunia hii yetu, na vile vile spoti inachangia vipi katika malengo ya kimazingira duniani. Ni gumzo la mwaka huu, na kwa hiyo una fursa ya kutuzungumzia katika rafa 21144. Kumbuka nimekuuliza awali, je, katika eneo lako vijana wamechangia vipi katika hili swala kubwa la climate change, ama kwa Kiswahili wanasema Tabia nchi. Vijana wamechangia vipi? Je, katika mazingira, katika udumishaji wa mazingira, tabia zao na mambo kama hayo. Tuzungumzie katika rafa 21144 na vile vile katika mtandao wetu wa YouTube unaweza tuzungumzia hapo hapo, maanake tunakukujia moja kwa moja huko unaweza tutumia rafa yako hapo, na nilikueleza awali kwamba tu ninaye mgeni wetu hapa Carol Githaiga, nitakuwa nampa fursa azungumzie kuhusiana na mambo ya sustainable development ama mambo ya SDGs. Atakuwa anazungumzia manake katika SDG kuna kanuni takriban 17 atakuwa anatuzungumzia na vile vile na kidogo nikurudishe nyuma kidogo kwamba katika manake tulisema spoti inachangia katika malengo ya kimazingira humu duniani na ni gumzo ambalo limekuwa kubwa na katika Afrika kuna maungano ama kuna organizations karibu 40 za spoti na kanuni zao ama principles zao. Moja ni tatu na nne wanasema kwamba to protect the nature, restore the nature, raise awareness na vile vile swala la mfumo wa ekolojia, nazungumzia ecosystem. Kwa hiyo namkaribisha mgeni wetu tena kwa mara ya pili. Haya, karibu Carol katika studio zetu, na nilikuambia sio mgeni, amekuwa hapa, amezungumzia kuhusiana na michezo ambayo huifahamu, na haswa katika kipindi chetu cha Sport Sugu huwa tunawapa kipaumbele spoti kando na spoti za wanadada huwa tunawapa kipaumbele, tunavipa vipaumbele spoti ambazo hauvijui. Nazungumzia koko, kabadi na vile vile mchezo wa tchoukball, cestoball na michezo hizo ili kujifundisha tu na kuwapa vijana fursa ya kujitosa katika spoti mbalimbali. Manake ili swala la vijana kukosa kazi imekuwa sugu sana katika eneo la Embakasi. Tumeona vijana wa NYS takriban maelfu ya vijana wamekuja hapo Kwa recruitment wengi sana.
Kutafuta kazi.
Kwa hiyo ni jambo ambalo inastua sana, na vile vile sisi tuko hapa maanake spoti inaunganisha, inaleta vijana pamoja ili wanafasike wapate nafasi katika spoti mbalimbali. Maanake vijana wengi wana talanta huku nje, na tumepata fursa ya kuzungumza naye hapa kuhusu Cestoball, na nadhani vijana wengi wamejiunga na spoti hizo na wakafaidika. Licha ya hayo, leo nampa fursa Carol Githaiga atuzungumzie kuhusiana na SDGs. Kuna mtazamaji pale ajui what is SDG.
SDG ni nini? Kwanza kabla hata tuongee kitu kingine, global goals ni nini?
Global goals, yes.
Ni nini?
Yes, let's start there.
Yeah, these are goals that were set by global leaders in 2015. A conversation that started in Rio in 2012. Now in 2015, they came up with the SDGs, the Sustainable Development Goals, the 17 of them. Kwa hivyo ni msafara. Waliangalia 2012 nini kinaendelea, tunaweza jisaidia aje, kwa sababu ni shida ambazo tunazipitia si wote kama dunia, si kama Kenya ama UK peke yake, dunia nzima. So wakaona kuna vile vitu ambazo tunapitia zinafanana, si ndio? So they needed to come up with something that could help the whole world to come together and create the global goals. We have 17 of them.
17.
We have 17 goals. One of them, we have the zero poverty.
Zero poverty.
Zero poverty.
Umaskini.
Wanataka kupunguza umaskini. Na hizi global goals waliziweka for Vision 2030. So these are global goals for 2030. And that was in 2015. So it's how many years? It's for 15 years.
Yeah, 15 years. Sasa hivi tuko katika mwaka wa 8.
Tuko half.
Yeah.
Almost half.
Yeah, almost half.
We are almost half. Nikuulize, ukidhani from 2015 to sai, track iko vipi?
Kwa maoni yangu bado.
Bado, manake katika nchi zetu za Kiafrika tuko nyuma kidogo. Sasa hivi hata economy yetu vile ipo sasa hivi ina tu drag sana. Kwa hiyo katika malengo hayo ya 2030, eri wangesema 2040.
Yeah. Ah, tukiangazia waliweka 2015 to 2030.
Eri wangesema Kwa hiyo kidogo na
Uko percentage gani unaweza ipatia, which percentage? Not Kenya, but the whole world.
The whole world.
Yes, where are we?
Nadhani kuhusiana na maendeleo ya kiteknolojia mpaka kufikia sasa, mambo kama hayo, umaskini ya kidogo katika mataifa mengi unapungua kwa kiasi, na nitawapa 55, 50, 50 something percent.
That's a wish.
Lakini bado.
We are at 15%.
15.
Yes.
My goodness.
The track reads 15%. In that even now we are at a crisis, SDG crisis in September. We need to do more. Unaona tayari tuko nusu na tuko
Tuko nusu, hata sio nusu.
Tuko nusu.
Tunaendelea, tuko takriban tunafikia three quarter of it.
Yes, three quarter of it. So there's a half-life crisis on the SDGs.
Goodness.
So we need to do more. Imefika mahali sasa hata UN imeanza kupush, we need to change. 'Cause tukiona tuko na hiyo SDG ya kwanza ni poverty, ya pili ni zero hunger. Zero hunger bado tuna sisi wenyewe.
Watu wako na njaa.
Watu wako na njaa, si ndio?
Watu wanapambana huku njaa, uchumi na vitu kama hivyo. Maanake 2019 kidogo nitasema kwamba corona ilichangia kwa kikubwa kwa kudrag maendeleo hayo ya malengo hayo. Nadhani corona ilichangia Pakubwa sana.
Ilichangia sana.
Kwa hiyo nadhani endapo hakungekuwa na corona kidogo tungekuwa na asilimia ambayo inapendeza, ambayo inaleta mvuto kidogo, lakini licha ya hayo yote tuko 15%.
Tuko 15% na 8 years. Then kuna SDG number 3, good health.
Good health, afya njema.
Afya njema.
Hata tukianza kwa kipindi nilisema afya njema ni msingi wa kila binadamu.
Yes. Not just mental, it needs mental, physical, psychologically. Hiyo ndio tunaiweka kwa mental health and well-being. Tuko na SDG ya quality education. Hapo Kenya tumejaribu Ama tuko mahali?
Elimu. Bado, bado.
Lakini tumejaribu ama?
Tumejaribu lakini bado.
Bado.
Manake vijana wengi wamekosa ajira humu nje, hata picha tu zinaonekana za wazi.
Wamesoma lakini
Watu wamesoma, wana degree huku nje, lakini unapata kwamba mtu ana degree lakini yuko pale nje anapika mutura, vitu kama hizo. Vijana wengi wana degree, wanajitokeza wengi sana katika hizi recruitment za KDF. Kwa hiyo bado Kama taifa katika masuala ya kielimu bado hatuja na tunafaa kujizatiti kidogo.
Bado. SDG namba 5 ni gender equality.
Gender equality ndio hiyo. Gender equality. Gender equality kwa kidogo tumepiga hatua.
Tumejaribu. Kabisa.
Tumejaribu hatua katika nadhani dunia yote, manake imekuwa gumzo kuu hata katika spoti, gender equality, na kwa kidogo wanadada wetu walikuwa wamewekwa chini kidogo na watu wakakuja na kampeni mbalimbali nyaka hizo mpaka kufikia sasa nadhani track ya gender equality iko sawa, iko sawa.
Kando, Yetu iko sawa, Kabisa. Hata mi hapo na support even the two-third gender it's working. So we are somewhere when we talk about gender equality.
Hii swala la inclusion kwa wanadada.
No. Hata nimefurahi vile saa timu za mpira zimeambiwa for every team in the KPL should have a female team.
In the KPL. Ndio hiyo. Sasa hivi timu zote CAF ndio ilikuja na hiyo rule kwamba every KPL team should have a youth team and also a women's team. Kwa sasa hivi tume takriban vilabu 16, 18 viko na klabu.
Na ni hatua kubwa, hatua nzuri, na nadhani mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo swala la gender equality tumepiga hatua kubwa.
Yes. Alafu kuna SDG namba 6 ni clean water and sanitation.
Clean water and sanitation.
Yes.
Ndio.
Hapo ni ile inamaanisha Wakenya wanafaa wawe wapate maji safi na sewage system zikuwe sawa. Hapo ukidhani tumefika wapi?
Sewage system zikuwe sawa. Nimeona governor wa huko Nairobi kwa kidogo ameanza zile kampeni za drainage.
Za drainage.
Za drainage tumeona anasema Green Army.
Green Army, yeah.
Ni jambo ambalo linafanya vizuri kwa sasa na limepiga hatua kubwa, na tunadhani tukiendelea, sio tu ikuje kisha itokomee, ikue consistent. Tukue kwa consistent katika masuala hayo ya drainage, lakini kwa maoni yangu bado, maana ndio tumeanza, bado hatujafikia.
Bado ndio tunaanza. Yeah. Kwa hivyo bado tuko kwenye msafara.
Tuko kwenye msafara.
Yeah. Tukiangalia SDG namba 7 ni about affordable and clean energy. Clean energy inamaanisha nini? Okay.
Affordable.
Iwe clean na iwe affordable. What do you think with that we are supposed to be moving on which way?
Kwa maoni yangu, Affordable, clean energy.
Yeah.
Labda tu kwa asilimia fupi tu nizungumzie kwa asilimia, nitaipa nchi yetu asilimia tuseme 40 ama 30.
Yeah.
Sijui, naona umekunja uso hapo. Na tuko katika SDG namba 7.
Namba 7, ndio.
Namba 7. Nazungumziwa hapa na mwelekezi wangu anasema tuna muda unayoyoma kidogo.
Oh.
Kwa hiyo umesema clean
Clean and affordable energy.
and affordable energy.
Yeah.
Hiyo ndio SDG namba 7.
Namba 7.
Tukirejea katika sehemu ya pili ama sehemu ya tatu na ya mwisho, tutazungumzia zaidi kuhusiana na SDGs. Tuongeze kama tatu hivi ambazo ni za muhimu na zinagusa sana na zinahusu sana nchi, sports, na ndio, na vile vile tutakuwa tunazungumzia kwa kifupi tu story yako, manake huyu mwanadada kuna story ambayo iko nayo na ita inspire na itagusa wanadada wengi ambao wako hapo nje.
Sport.
Tukimalizia kipindi chetu, na vile nitakuwa nazisoma arafa zako za YouTube na vile vile za SMS. Kumbuka nimekuuliza, je, vijana katika eneo lako wanachangia vipi katika mambo haya yote ya climate change ama tabia ya nchi. Na tumekuwa hapa na Carol Githaiga, tumezungumza sana. Tukirejea tutazungumza zaidi katika awamu ya tatu. Tunachukua mapumziko mafupi na tutarejea.
Kujeni hizo points, take your pen and your notebook because you're about to get some lessons, by the way.
Anga, niko na dola lakini sasa kuilipa.
Ni shida.
Hey, bado tu ile emergency iko.
Bado kuna emergency.
So ushaijipata hapo.
Yeah.
The friend, bado are you still friends? Kujeni hizo points, take your pen and your notebook because you're about to get some lessons, by the way.
Anga, niko na dola lakini sasa kuilipa.
Ni shida.
Hey, bado tu ile emergency iko.
Bado kuna emergency.
So ushaijipata hapo.
Yeah.
The friend, bado are you still friends?
Ni huyu.
Sema mama akinipigia simu aseme nimtumie do, hata kazi naweza kopa nimtumie. Lakini maana kuna huyu msee, hata mimi nataka kula jaba, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Oh, bro, mami sina, mami sina. Like unacheki penye mimi natoka manze, unapata tu na boy rada. Siniokole. Kuchunguza chunguza kitu naenda kufanya ni step tu ingine. Sasa unacheki. Ungekuwa Roma, I could smell you before I taste you. Ungekuwa food, I could taste you before I eat you. Ungekuwa spices, girl, I could mix you to find my flavor.
Everywhere, GBS.
Naam, sadakta mtazamaji, kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi leo hii, mjadala wetu ni Sports on Global Goals. Je, sport inachangia vipi katika mambo haya ya SDG, nazungumzia Sustainable Development Goals. Je, spoti inachangia vipi katika mambo hayo? Na tuko hapa na mgeni anaitwa Carol Githaiga, na tumekuwa tukizungumzia kanuni tofauti tofauti za SDGs, gender equality, na nadhani kuna zingine ambazo zinahusika na spoti, na nataka tu tuambie kwa kiduchu tu SDG zingine ambazo zinahusika na spoti na jukumu la wanaspoti humu nchini Afrika na hata dunia, jukumu lao towards the SDGs ni ipi?
Tukiangalia SDG namba 3 na 8, it's about good health na decent work. Spoti inafanya watu wawe mentally and physically healthy. Na pia ukiwa kama mwandikaji wa kazi, wape watu wako hiyo nafasi ya kupractice sports, kwa maana inawasaidia kwa mwili wao na ina promote hiyo SDG na umewapatia kazi. And also sport creating employment through, it's an SDG number 8.
8.
Yes, and then when we come to climate action, which is SDG number 13, for us as a club, we've taken the initiative a step higher, where we are involving our children into tree planting, we are doing cleanup. This is to support the SDG number 12, 13, which I support each and every organization dealing with sports to adapt. Kwa sababu hiyo ndio inatupatia a safe environment to play. Bila hiyo safe environment hatuwezi.
Kama hiyo tree planting, kwa hiyo ni mojawapo ya programu ambayo tuseme uko na mchuano mahali fulani, uko na mchuano maeneo ya Dandora, baada ya hapo unahamasisha kuhusiana na upanzi wa Ndio hiyo.
Wa miti. Kila mahali ukienda. Sisi hata sahii tukifanya shule training, tree planting is one thing, it's a must for each and every school that we are visiting. Na wameikubali. Kwa sababu si kitu ngumu, kila mtu atakubali kwa sababu ina manufaa kwa kila mwananchi. Sawa. Alafu tukiangalia SDG number 17, partnership, tunakuja aje? Juzi tumefanya Peace Week. Mimi kama mwanaspoti, wengine wakulima, wengine wa social work, tumekuja pamoja to bring in that collaboration, working together as a team to promote the SDG number 17.
Number 17.
Kwa hivyo hauwezi fanya peke yako.
Hauwezi.
Hauwezi.
Lazima.
You need the other people to help you achieve the SDG. Kwa hivyo sio vitu ngumu, tunaweza fanya pamoja. Alafu tumeenda SDG number 16 ambayo inaongea mambo ya peace.
Peace, amani.
Amani, umuhimu wa amani. Nikisema mimi nimeingia kwenye sport after Westgate.
Naam. Tupe story yako kidogo, tupe story yako kidogo.
Nilikuwa mwanaspoti kutoka kitambo. Nikakuja nikaacha vile hakuna pesa, hakuna nini. Nikaingia kazi ya hospitality. Nilikuwa nafanyia kazi Java. Westgate ilipofanyika, ni kama ndio ilinifungua tena, ikaniambia Mungu akaniambia nimekusave hapa, urudi kwenye spoti.
Rudi sasa kwa sport.
Kwa spoti. Kwa sababu nini? Nini yangu ilifunguka after Westgate. Kitu kimbaya kilifanyika for me to discover my real goal in this world.
After Westgate.
I guess it was set for me to work in the sport world. So hapo ndo nimekujia, nimerudi sports 2018 fully.
Fully. Now you use sports as a tool.
Yeah, to promote. Yes, because I believe when there's peace, we can play together.
Promote peace.
We can have fun. And when there's sport, sports promotes peace. Sports brings people together. And the minute you have people coming together, you bring in a cohesive community. Because you will get people from this community, this other community, they come together, make a team. You'll have girls and boys coming together to play, bringing people together. So that is what we are promoting. Peace through sports, bringing people together, either you're a police, you're administrator, you're in the media, we unauza nini.
Either you are a bandit.
Yeah, it's everyone coming together For sports. Kwa hivyo sports is the biggest tool. Na wewe hapo nyumbani, when we are talking about SDG, unajiuliza mimi kama mimi mahali niko naweza fanya nini?
Jukumu lako ni lipi?
Jukumu lako ni lipi? Kwanza, ensure you don't throw plastic. Hiyo unasema mimi situpi plastic. And I use reusable bottles. Utupi taka kila mahali. Hiyo ni jukumu lako. And that won't cost you anything.
Natumai mtazamaji unasikia, usitupetupe viplastiki.
Yeah. It's something each and everyone can do at their own space. Pamoja polepole, kila mahali akifanya, kila mtu afanye mahali pake. We will attain these SDGs.
Aha, ndio hiyo. Amezungumza Carol Githaiga, na swali letu tunakuuliza tukiondoka. Je, wewe kama mtazamaji, wewe kama mkazi wa eneo ambalo unatazama kipindi chetu, je, jukumu lako katika nyanja za kispoti ama katika driving sports as a platform for climate change, jukumu lako ni lipi la kuhakikisha kwamba spoti imetumika kama nyenzo ya gumzo hili nzima la tabia nchi ama climate change? Kwa hiyo Caro amesema 2018 mambo yakafanyika, akarudi tena katika spoti na spoti imemsaidia sana. Amezungumzia SDG number 17, number 16 hapo mambo na amani, jinsi spoti inaleta watu pamoja na vile vile inakupa wewe kama mchezaji ama mwanaspoti amani ya kisaikolojia, amani ya kimwili na amani ya kuleta kila mtu pamoja. Neno la mwisho tukiondoka, Carol.
Kila mtu atake responsibility. We are all together for this climate change. We are together. It's affecting each and every one of us. So we need to come out together and help.
As a champion, watu watakupata wapi katika social media handles zako?
Caroline Wangari on Instagram and on Facebook. On LinkedIn, Caroline Githaiga. Yes, you can reach out to us on Utawala Star Sports Club. The email is there on Facebook, on Instagram, on LinkedIn. Yes.
Aha, ndio hiyo mtazamaji, sisi hatuna la ziada ila nitamaliza na arafa mbili tatu za YouTube. Kuna huyu Achieng anasema kwamba nice watching from Thika kwetu, we do planting of trees every month. Huyu hajataja jina. Kuna KS anasema kwamba good topic, watching from Nairobi. Na vile vile kuna Simon anasema in our area we do community clean up and tree planting. Kongole Simon. Kwa hiyo sisi tutakomea hapa. Tutakomea hapa kwa sasa. Tupatane tena Ijumaa ijayo papa hapa katika mjadala mwingine tofauti. Kuwa na Ijumaa karimu na wikendi njema, na hakikisha kwamba umetazama mechi ya Harambee Starlets na Indomitable Lionesses leo saa 3 usiku. Sisi tunaondoka kwa sasa.
International Peace Day.